Kwa siku ya jana pamoja na leo, topic kubwa katika social media kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika msiba wa Shami mke wa Babu Tale. Sasa waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla ameweka sawa maelezo kufuatia posti yake aliyoweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo ilihisiwa huenda ikawa ni ujumbe kwa Harmonize na Sallam. Kigwangalla leo ameandika, posti yangu kuhusu kusamehe ni general post kuhusu falsafa yangu ya maisha juu ya msamaha, na kwa namna yoyote ile haihusiani chochote kile na ndugu Sallam na Harmonize. Naomba isitafsiriwe vibaya na wahusika ama wafuasi na washabiki wao. Na hapo awali Waziri Kigwangalla aliandika kuwa kuna nguvu na baraka kubwa sana kwenye kusamehe na kuondoa kinyongo mioyoni. Ujumbe ambao ulihisiwa kuwa ni ujumbe kwenda kwa Sallam pamoja na Harmonize kutokana na tukio la Sallam kukataa mkono wa Harmonize pale alipofika msibani kwa kusalimia wafiwa, na ilipofika zamu ya kumsalimia Sallam SK aliukataa kabisa mkono wa Harmonize na akaurudisha mkono wake nyuma. Kila ambacho kimetokea kwenye video, kama ukutazama video hiyo basi pitia kwenye YouTube channel yetu utakuta video tukio zima namna ambavyo lilitokea.